Ni wazi kabisa you can be exposed in an environment where God is about to meet you and you can miss him. You can start a prayer and you can miss God in the midst of prayer. Kuna watu walianza maombi, badala ya kutoka na Mungu kwenye maombi wakatoka na mapepo kwenye maombi. Jamaa huyu alikuwa kwenye kiti cha rehema cha Mungu miaka 38, 38 years. And yet this man was missing God for the whole of these years. Unaweza ukawepo kanisani, ukawa na kiongozi, ukawa na unajitoa kuliko watu wote ndani ya kanisa, na kwa miaka yote unaokaa ndani ya kanisa ukawa unaongoza kupishana na Mungu. Jamaa yupo mahali ambapo msaada wa kimungu ni dhahiri na ni wazi, lakini hasaidiki. Angalia, anasema ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Sasa angalia aina ya wagonjwa wanaotajwa. So waliopata stroke, anasema vipofu. Ukishakuwa kipofu manake hakuna muujiza, is until you meet God himself. Number 2, viwete. Ukishakuwa kiwete manake what you need is just a divine miracle. Na waliopooza walikutanika hapo. Aina ya wagonjwa waliokuwepo kwenye hichi kisima ama kwenye hili eneo ni aina ya wagonjwa ambao kwa kweli they only need God. Kuna watu mazingira na vitu mnavyopitia mnachohitaji ni Mungu tu. Si watu, si bosi, si kazi, sio mume, sio mke. What you need is exactly God, but unfortunately you can miss him. Aina ya wagonjwa waliokuwa wamekusanyika ama wahitaji waliokuwa wamekusanyika kwenye eneo hili ni wahitaji ambao specifically what they need is only God. It's only God can sort out their problems. Na bado walikuwa hawajapiga hatua yoyote. Ni sawa na wewe unaweza kuwa unakuja kanisani na ni kituo cha Mungu kutana na rehema za Mungu zipo zimejaa, lakini haukutani na Mungu. Kwa hiyo kama huyu alikaa miaka 38, mimi sijui umekaa miaka mingapi na hajawahi kukutana na Mungu. Kila Mungu akitokea akaingia wamepishana. Akitokea akaingia wamepishana. Akitokea akaingia wamepishana. Miaka 38 hadi Yesu anakuja kumkuta jamaa alikuwa ameshakata tamaa. Oh my God, oh my God, oh my God. Moja ya kitu nataka nikuhakikishie, kupishana kwako na Mungu lazima ukate tamaa. Hakuna mtu anayeuishwa na Mungu kila siku akakata tamaa. Alama ya kukata tamaa na kuchoka na kuona kama inashindikana ni alama ya wazi ya kwamba you are missing God. Namna Mungu alikuwa anawaponya watu kwenye kile kisima inashangaza. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu alikuwa anatumia njia ifuatayo. Mmoja, malaika alikuwa anashuka kutoka mbinguni anatibua maji. Akishatibua maji amemaliza kazi yake, anakaa pembeni. Unanisikia kitu nasema? Halafu pili, anayedumbukia wa kwanza ndiye anayepona. Kwa hiyo Mungu amemaliza ya kazi yake, kazi ni ya kwako kutaimu. Na ndio tafsiri ya maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. If you don't have preparation, you must miss him. Moja, malaika anatumwa. Huyu ni malaika Rafaeli kutoka mbinguni. Mimi nimefika kwenye hicho kisima. Yeah, si mnakumbuka niliongoza maombi? I was there physical. Nimezama mpaka huko chini kwenye hivyo visima. I saw it physical. Malaika anashuka anapita kwenye matao matano. Pap, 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 pap. Issue ni kutime. Ukishajua pametibuliwa ukamuona malaika amepa, na wewe chomoka wa kwanza. Ukichelewa dakika moja, anayeshuka wa kwanza amepona. Na kazi ya Mungu haina makosa. Aina ya namna Mungu alikuwa anatumia kuponya kwenye hichi kisima inanishangaza sana. Is until someone knows how. Kuna kitu huyu ndugu hakujua, na kwa sababu hakukijua kwa miaka 38 alibaki pale pale. I'm telling you. Yeye alikuwa anafikiri kitakachomuokoa ni watu kumshusha. Kumbe kila aliyekuwa anaingia kuna maarifa alikuwa anayo. Kama hujajua kuona malaika akishuka na kutibua maji, uwe na uhakika hautajua saa ya kujirusha. Mwenye sikio na aelewe kitu nasema.
Alichoshindwa huyu ndugu sio mtu wa kumrusha, maana Biblia ituonyeshi wenye wagonjwa walikuwa wanawashusha wangapi. Alichoshindwa huyu ndugu ni kutime kwenye ulimwengu wa roho, kujua ya kwamba malaika ameshuka sasa na mimi niende. Yeye yuko kimwili anangoja, nani atanishika miguu na mikono jamani? Hilo ni kosa la kwanza. Nitakuonyesha ana makosa kama matano. Nitakuonyesha ana makosa zaidi ya matano yaliyomsababisha miaka 38 apishane na Mungu. 38 years missing God. Na makosa hayo yanaonekana kwenye swali. Nitakufikisha kwenye swali Yesu alilomuuliza. Wewe unataka malaika, condition ya uponyaji ni kuona malaika ameshuka, ameatibua maji na ameponya. Na unisikilize, malaika alikuwa aje dakika 10. Ilikuwa ni kitendo cha sekunde, matao yote matano yameshapitiwa na malaika. Aliyeweza kuona ndiye anapona. Ambaye hajaweza kuona anaachwa. Yeye anakaa na ngoja, jamani mnishike mnirushe mkimuona. Just wait. Hey, jamani yeye amekuja huyo nirusheni. Hey, okay, just wait. Najua na wewe ndio maisha unaoishi. Yeah, ndio unayoishi. Mchungaji niombee. Nakufa. You didn't know that you are missing God. And because you are missing God, there is no way you will go. Kwa tafsiri nyingine, huyu jamaa nitakuonyesha dakika chache zijazo, kuna aina ya ukuaji alikuwa hana. There is a certain understanding he failed to have it. Kuna aina ya maarifa alikosa, hakuwa nayo. Na kwa sababu hiyo kila maji yanapotibuliwa, nikupe tu siri, malaika alikuwa hajatibui maji siku 7. Alikuwa anatibua sekunde pa pa pa. Ndani ya sekunde moja matao yote matano yametibuliwa. Aliyeona na azame, haujaona unangoja watu wakurushe, utarushwa na utapona. Why man's missing God? Why man's missing God? So a man can miss God for all of these years, 38 years missing God. Miaka 38 mtu anapishana na Mungu. Miaka 10 ya kihuduma unapishana na Mungu. Miaka 20 ya kihuduma unapishana na Mungu. Na huduma yako inakuwa haina matokeo. Maisha unayoishi yanakuwa hayana matokeo. Moja kati ya kitu nataka nikuamshe usiku wa leo ni kuamsha wivu wa Mungu ndani yako, kwamba Mungu, sitaki kupishana na wewe. Kwa sababu iko hasara, nimekuambia iko hasara. If you miss God, you provoke embarrassment. You will be embarrassed. Kwa tafsiri, kijana huyu kila kwa miaka 38 amekuwa anatupwa anatoka hivyo hivyo, anatupwa anatoka hivyo hivyo, mpaka watu wakamchoka wakamwacha hapo. Ndio maana Yesu anapokuja anamuuliza nini, anasema mimi sina tena watu, wameshachoka kunirusha. Embarrassment. Mimi natamani hao watu wanisikie. Watu walishachoka kumrusha wakamwacha hapo. Lakini zaidi ya yote ameshakuwa na hofu pia kwamba sitakaa nipone tena. Alishachoka na kupoteza matumaini. Ndio maana Yesu alipomuuliza unataka kuwa mzima, hakusema ndio. Anaanza kutoa maneno ya kukata tamaa na kuchoka. So if you miss God, you will operate under one embarrassment. It will be part of your life. People will embarrass you. Satan will embarrass you. Mashetani, wachawi watakutesa na watakuonea. Hofu ya maisha, hofu ya huduma, hofu ya kila ulichonacho kitakutesa because of missing him. Doubt will be part of your life because of missing him. Kwa nini watu wanapishana na Mungu? Sijaanza kujibu maswali, nilikuwa nakuonyesha huyu mtumishi mwenzako hapa. Yeah, this servant of God. 38 years in the mercy of God and he is missing him. Mando kosikaya. Kuna wakati tunakaa na watu tunaotembea nao na kuangalia namna hii, natamani kuna kiwango huo umefika. There is a capture, kuna kitu lazima umeshakishika. Hata kama ukiondoka hapa, lakini huko unapoenda utukufu wa Mungu unaonekana kupitia wewe, na sio unaondoka watu wanakushangaa. Missing God. Nitakuonyesha Wale wana manabii walikuwa wanaweza kutabiri Elia anaondoka, lakini hawakuweza kujua ya kwamba na sisi tunataka hilo koti. They were serious in prophesying all of them. Hey, wanakutana na Elisha. Unajua bwana wako usiku wa leo anaondoka. Hey, najua, nyamaza. Unajua bwana wako, unaweza ukaona na usifike unakoonyeshwa. Walikuwa wanaweza kutabiri Elia anatwaliwa, lakini hawakujua timing. Na ndio maana wakati Elia anaondoka anamwambia Elisha, ukiniona, if you'll have the best timing. There is a spiritual law and it is a spiritual of timing.
Amen.
Watu wengi mpo maskini leo kwa sababu kuna mahali mlishindwa timing. Watu wengi huduma zenu zimekufa leo kwa sababu ya kufeli timing. Listen, there is a spiritual law and it's a law of timing. There is a spiritual principle and the principle of timing. Timing sio wakati wa Mungu kuandaa, ni wakati wa kuelewa sasa nini Mungu anataka nifanye. Rakashanda rabakataka ya bahaka. Mungu akisema oa, usiangalie sina nyumba ya kukaa. Hayo anaangalia watu wa mataifa. Oh my God. Kuna wakati Mungu aliponijilia mimi kihuduma, uwe na uhakika kila kitu kilikuwa kinakataa, but it was the right time.
Amen.
Timing. There is a law we call the law of timing. Timing. Elia akamwambia huyu jamaa, ukiniona naenda umepata, usiponiona bwana wangu baki hivyo hivyo na maisha yako. Mara ngapi umemuona Bwana? Kama hujamuona baki hivyo hivyo, remain poor. Yeah, you remain poor. Kuhani anasimama hapa, anahubiri, anaongea kama sasa hivi. Are you in a timing? Just to check what God is releasing. If you fail that, remain poor, my friend. God will come. You will die, go heaven will go. But here you will suffer. Haya mambo ya kimungu usipojua timing you will hustle. If you fail to time, you will hustle. Asema ukiniona naenda utapata. Na kweli Elisha akakaa amekaza macho, anasema lazima iwe. Pamoja na kukaza kwake macho, akashangaa jamaa ameshaondoka. Ndio akaanza kulia, ole wangu bwana wangu. Akasema niiteje sasa hapa farasi na mpanda farasi wake. Akasema umeniona, chukua hilo koti litakusaidia. Timing. Hata kama alikuwa anaenda wapi, if he failed to understand the mystery of timing, he will suffer in life. Huduma zimesafa kwa sababu ya timing. Ndoa zimesafa kwa sababu ya timing. Utumishi umesafa kwa sababu ya timing. Spiritual law of timing. Yaani kuna mtu mwingine anatakiwa ukae tu unisikilize kwenye redio. Ukinisikia tu hichi ninachokihubiri ni alama ya kwamba kuna kitu Mungu anataka akifanye. Kama hautanisikia, you will remain like that. Timing. Ukiniona naenda, utapokea hicho ulichokiomba. Najua umeomba vitu vingi. Elisha alikuwa na ombi moja tu, sehemu ya roho yako iwe ndani yangu. Alijua ni utajiri wa kutosha hii roho yake ikikaa ndani yangu. Lakini anasema issue sio kukuwekea mikono. Timing. Timing. Ukishindwa timing, hata kama ukawekewa mikono na miguu, there is nowhere you'll go. There is a law we call the law of timing. Sio kufata vitu kwa wakati unaotaka wewe, but wakati wa Bwana. Mungu anataka apite na akutokee. Mungu anataka akutane na wewe, lakini je, ni muda gani umejua anakutana na wewe? Wengine kukutana kwenu na Mungu ndio leo, lakini kwa sababu hautaelewa utatoka kama ulivyoingia. Wengine ndio unanifuatilia online, unanifuatilia kwenye redio, ndio kama mara ya kwanza. It is a timing, ili kanisa ulijue, ulisikie, alafu akupige hatua, lakini kwa sababu usipoelewa utabaki hapo hapo. Huyu mtumishi anayehubiri hivi yuko wapi jamani? Unasikia ndani yako ni kama unasumbuliwa. It is a timing. Ukishindwa kusikia hii sauti, manake it will take again 20 years for you to have the same voice. Spiritual law, the law of timing. Watu wengi wameshindwa kukutana na Mungu kwa sababu ya kupoteza. Wamepishana na Mungu kwa sababu ya kukosa timing. Aina ya muujiza Mungu alikuwa anafanya kwa watu hawa ni wa ajabu sana. Halo, huja time hupati.
Hata kama alishushwa, na kazi ya Mungu haina makosa. Hujapata, hujaelewa muda wa kushuka, hupati. Hata kama umefunga, umeomba, hutapata. Kuna watu wengi mnafunga na kuomba, lakini kinachowatesa sio maombi, kinachowatesa ni timing. Unafanya kila kitu, unafikiri kinachokutesa ni hicho, sio hicho, shida ni timing. Makasaka ya bakatakarabahai. There is a law and there is a principle. We call the principle of timing. Ukiniona naenda, hey, ukinisikia nachohubiri, ukikisikia ukakielewa, umefunguka. Lakini usipoelewa, oh, you remain like that. This man, huyu jamaa alipokuwa namsoma nilisikitika, maana Mungu aliniambia watu wengi ndani ya makanisa ni kama ndugu huyu. Miaka 38 there is no changes. Kwenye huduma miaka mingapi there is no changes. Sehemu mbalimbali watu wanapita, wanateseka, wanadhalilishwa na shetani kwa sababu ya failing of timing. Aina nilitaka nikuonyeshe hapa, nasema ni aina ya namna Mungu alikuwa anashuka. Halo, hii ni mbaya hii hapana. Hivi unajua ile siku ya Pentekoste Yesu aliwaambia kitakachookoa ni timing. Anasema asitoke mtu Yerusalemu mpaka atakapokuja huyo Roho Mtakatifu. Na nimefika mimi hapa room ni Israeli, nimekanyaga. Walijifungia mahali siku 130, zaidi ya miezi mitatu na zaidi ya miezi mingapi, usiku na mchana wanaabudu na kunena kwa lugha. Haupo, umekosa. Sijui walinituma chakula, umeisha. Biblia inasema ilipokuwa siku ya Pentekoste, kukaja ghafla ndimi za moto zikamshukia kila mmoja aliyekuwepo hapo, sio aliyokuwa nje. This was not for outsiders. This is for people who were inside. Timing. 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 There is a law. And this is law, it's a law of timing. Watu wengi tumepishana na Mungu kwa sababu, oh my God, ya kitu kinachoitwa kupishana kwa muda. Ukiniona naenda, hebu mwambie jirani yako, ukiniona naenda utapokea unachoomba. Sasa ni mambo mangapi ulimuomba Mungu alafu alikuwa anataka umuone anaenda, alafu hujapokea? Ni kweli umefunga. Hivi unafikiri Elisha alipokuwa anatafuta upako wa Elia alikuwa anakula kama nguruwe? Alikuwa anafunga. Anamwambia Mungu ameniambia nikimuona anaenda ndio atajifunua. Lakini Mungu nisaidie jamani. Yuko rohoni, yuko rohoni amefunga. Akashangaa ghafla ni kama kufumba na kufumbua. Jamaa yuko kwenye mawingu. Anasema farasi na mpanda farasi wake. Ndipo akatoa koti anampa, viatu akaondoka navyo. Alichoona haraka kutoa ni koti, viatu aliondoka navyo, akwenda peku. Na nikuhakikishie tu, na kazi ya Mungu haina makosa, hata koti angeondoka nalo, hamna shida. Ukiniona naenda, ukiniona naenda, ukiniona, if you will pay that attention to see me going, you will receive it. Msitoke Yerusalemu mpaka mmevikwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kaeni hapa hapa. Be waiting until the time come. Timing. Wakakaa pale wakafikiri ni leo, hamna kitu. Kesho sio kitu. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano, wiki ya sita, wiki ya saba, wiki ya nane, wiki ya tisa, wiki ya 10, wiki ya 11, wiki ya 12. Mwezi umekata, miezi miwili imekata, miezi mitatu. Ndio wanashangaa, sawa hawajatarajia. Wakiimba Hosana ndiye mwana wa Mungu, zikaja ghafla ndimi za moto. Kama ulikuwa nje umeachwa, utakuta tu wenzako waleka palaka takataka ye leheke te papa papa pakatete rikaka kaka. Utashangaa nao wanaongea nini? Mbona wamekuwa wahubiri? Tangu lini wamekuwa wahubiri hawa? Timing. Usishangae watu ulioanza nao wokovu wakakupiga, wakakupita. Usishangae umeanza nao huduma wakafika mahali wewe ukabaki pale pale skeleton. Usishangae. Timing.
Ni kweli mliokoka siku moja, ni kweli mliomba siku moja, ni kweli mlitumika siku moja, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na kile ukiwaangaza yule besti yangu, hey, tulianza naye bwana, mimi namjua. Nisikilize, mlichotofautiana ni timing. Makosika ya bakata. Namuomba Roho Mtakatifu akusaidie. Hata unayenifuatilia kwenye redio, unayenifuatilia mahali popote, Mungu huyu wa Isaka aamshe kitu ndani yako, uchukie kupishana na Mungu. Watu wakikutazama namna hii waone mambo ambayo Mungu amekusudia kufanya kwako. And unfortunately when they see like this, they say, my God, kwa Mungu kunachosha. Because of missing time. Timing.